Habari za wakati huu mwana SnS popote pale ulipo, karibu tena kwenye makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala, mwandishi wa makala hii ni Frank Lachman. Onyo: makala hii ina maelezo ambayo yanaweza kuwafadhaisha baadhi ya wasikilizaji. Inajumuisha uchambuzi wa kuhuzunisha wa matukio ambayo tayari yametokea. Hiari ya msikilizaji inashauriwa. Tafadhali jisikie huru kutafuta usaidizi kwa wataalamu ikiwa unahisi kuzidiwa na kuathiriwa kihisia na atakaosimuliwa humu. Tuanzie hapa. Semi zinasema vita inaweza ikaonekana ni ya kufurahisha kwa wale ambao hawapo ndani yake na hawana uzoefu nayo. Hivyo basi ni wajinga pekee na wapumbavu ambao huachilia hisia za kejeli ama mzaha kuhusu vita. Hebu fikiria kwa mamilioni ya watu rika zote ambao toka mwaka 1996 wanahangaika kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini DRC. Toka wakiwa wavulana kwa wasichana wadogo wameiona vita. Si ya kuburudisha wala kufurahisha. Wametazama wanaume, wanawake, watoto, marafiki na familia zao ama za wengine wakiuawa mbele yao, wakipigwa risasi, kukatwa mapanga, kubakwa, kulipuliwa na vilipuzi na kuchoma moto wakiwa hai. Njaa imewapiga kwa takriban miaka 29 toka vita ilipoanza. Wengi wao pia wamepoteza ujana wao wakiwa wakimbizi. Na hata baada ya kupona ama kufika mahali salama, wengi waliishia kufanya kazi za hatari migodini ama sehemu yoyote. Wengine wao pia wameishia kuajiriwa na makundi ya kigaidi na kuingia katika mnyororo wa kutekeleza mambo ya kikatili zaidi kwa wenzao. Usiombe hali hii itokee katika nchi yako, wewe ambaye toka umezaliwa hujakumbwa ama kuwekwa katikati ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, civil war. Mifano hai ya hali kama hizi ipo na inajieleza vyema kutupa matokeo kutisha na kuogopesha hata kusikia. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC, kwa kipindi kirefu imekabiliana na mzozo wenye sura nyingine unaoashiria kukosekana kwa utulivu wa kisiasa kwa muda mrefu. Hali tete ya kiuchumi na migogoro ya kivita inayoendelea inazidi kudhoofisha ukanda wa eneo hili. Mgogoro huu unatokana na sababu za kihistoria, utawala dhaifu, uingiliwaji unaofanywa na mataifa yenye sababu za kimaslahi nchini DRC na unyonyaji wa rasilimali nyingi za taifa, ikiwa ni pamoja na madini kama vile cobalt, copper na coltan, madini muhimu kwa viwanda vya kimataifa, ukiachilia mbali madini ya dhahabu. Tangu kupata uhuru mwaka 1960, DRC imekabiliwa na migogoro ya mara kwa mara, na mbaya zaidi ni vita vya pili vya Kongo mwaka 1998 hadi mwaka 2003 na kuendelea katika hali ya kitofauti mpaka leo hii. Ni vita ambavyo vinahusisha mataifa mengi ya kimaslahi na kuacha mamilioni ya watu wakihangaika na kuuawa kikatili. Licha ya kumalizika kwa vita hivi, makundi yenye silaha yanaendelea kufanya kazi katika majimbo ya mashariki ya DRC, yakiendeleza vurugu, mauaji, ukiukwaji wa haki za binadamu na kuongeza idadi ya wakimbizi wengi ndani na nje ya mipaka. Watoto, vijana, wa kike na wanawake wengi limekuwa kundi ambalo huishia kufanyiwa ukatili wa kijinsia bila huruma. Juhudi za kurejesha uthabiti zinazuiliwa na ufisadi wa mifumo ya kisiasa, vikosi vya usalama visivyo na ufanisi na migawanyiko ya kina ya kikabila na kikanda. Hali ya kibinadamu bado ni mbaya, huku zaidi ya watu milioni 27 wakihitaji usaidizi na mamilioni ya wakimbizi wakiachwa na kutapakaa ndani au nje ya mipaka ya DRC. Uhaba wa chakula na mfumo dhaifu wa afya huzidisha mateso, wakati mabadiliko ya hali ya hewa yanaongeza changamoto za kimazingira kwa raia wengi. Uingiliaji kati wa kimataifa, ikiwa ni pamoja na ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa, misaada ya kibinadamu na mikataba ya amani ya kikanda, imejaribu kushughulikia mgogoro huo, lakini suluhu endelevu bado ni ngumu. Kifupi, DRC inastahimili moja ya majanga ya muda mrefu ya kibinadamu duniani, kutoka mashariki hadi magharibi na kaskazini hadi kusini.
Idadi ya raia inakabiliwa na vitisho vya kila siku vya vurugu kutoka kwa maelfu ya makundi ya kigaidi yenye silaha, makundi ya wanamgambo, vikundi vya magenge ya vijana ambayo yanahusishwa kuendelea kuwalenga raia na kufanya uhalifu wa kutisha, mara nyingi bila kuadhibiwa au kuchukuliwa sheria. Kuvunjika kwa sheria na utulivu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo miongo miwili na zaidi iliyopita kumezaa magenge ya vijana ambayo yamechukua udhibiti wa vitongoji vya miji yote mikubwa nchini humo. Na hili ni jambo la hatari kwa raia wa kawaida ambao wanategemea amani na utulivu wa kikanda kwa kiasi kikubwa. Hii ni makala 360. Kaa nasi mpaka mwisho kujua kwa undani kuhusu Kuluna Gang, genge ambalo limeonekana kuwa ni tishio kwa wakazi na wageni wengi nchini DRC. Vijana hawa si wa mchezo na matukio yao yameonekana kuchosha vyombo vya usalama. Adhabu ambayo serikali imepitisha juu ya vijana hawa ambao wanajihusisha na genge la Kuluna inatisha. Baadhi yao wameshakutana nayo na hapo baadaye wengine watakwenda kukutana nayo. Zaidi ya vijana 1400 wamekamatwa, serikali inasema, huku pia zaidi ya wafungwa 170 ambao pia wanahusiana na genge hili na baadhi yao wakiwa ni wahalifu wa makosa ya kivita walisafirishwa kutoka mji mkuu wa Kongo hadi kwenye gereza lenye ulinzi mkali kaskazini mwa nchi hiyo ambako watanyongwa. Mamlaka ya Kongo inasema 70 kati ya wafungwa hao walisafirishwa siku ya Jumapili. Waziri wa sheria wa Kongo Constant Mutamba alisema wafungwa wengine 102 ambao tayari wamepelekwa katika gereza la Ngenga katika jimbo la kaskazini la Mongala tayari washakutana na mshahara wa dhambi ambao ni mauti, huku 70 wengine watauawa hivi karibuni. Wanaume hawa ambao wengi ni vijana wamepatikana na hatia ya wizi wa kutumia silaha na makosa mengine mengi sana kikatili kwa raia. Hawa bwana ndio wanajulikana kama kuluna au majambazi wa mijini. Wana umri kati ya miaka 7 hadi 35. Mamlaka hazikusema ni lini mauaji hayo yatafanyika, lakini ripoti zinadai tayari vijana baadhi washapata mshahara wao wa dhambi na wengine wengi tu watakwenda kupata adhabu yao ya kifo. Tukio hili limeshika vichwa vya habari ulimwenguni kwa kiasi kikubwa. Sasa hebu tujiulize, genge hili lina historia gani? Nini asili yake na matukio mengi yaliyomo ndani yake? Pengine hili ni swali ambalo tunajiuliza kwa sasa na tunatamani tujue majibu yake. Hivyo basi, usitoe sikio lako, endelea kufuatilia makala hii. Kuluna Gang bado hawatembei kwa safu nadhifu. Wanazunguka zunguka mitaani katika makundi kutafuta watu wanaowalenga. Kwa kawaida vijana hawa hujidhatiti kwa kubeba mifukoni mwao ama viunoni mwao vipande vya vioo, vyuma, nondo, visu, mapanga makali na kwa hali hatari zaidi silaha za moto ili kusababisha madhara kwa raia ambao watakutana nao. Kwa kiasi kikubwa, Kuluna ambalo ni genge la vijana wakorofi hueneza hofu kubwa sana mitaani. Wanazurura mijini, vijijini na hata maporini wakiiba na kushambulia watu bila kupingwa. Kwa kufuatilia historia ya kijamii ya baadhi ya miji na nchi nyingine, tunaweza kupata matukio sawa na Panya Road hapa Tanzania, Teddy Boys huko Uingereza, The French Black Jackets Ufaransa, The Hooligans London na The Wild Devils mashetani wa mwituni Ubelgiji na Tsotsi nchini Afrika Kusini. Huko Brazzaville lilikuwa ni jambo la kawaida kukutana na magenge ya vijana waliopinda na wahalifu kama vile walivyokuwa wakijiita kwa majina Ninja, Zulus na Cobras. Hakika kwa kiasi kikubwa makundi haya ya vijana yamekuwa ni kichomi kwa raia kwa miongo mingi, na makundi haya yameonyesha nini maana ya kujiweka muhuri na kuonekana kama hatari kwa umma kwa sababu ya vurugu, mauaji na matendo mengi machafu yasiyoelezeka ambayo wamekuwa wakiwatendea raia wa kawaida mijini na vijijini. Kuluna Gang haliwezi kueleweka bila kujua muktadha wao wa kimazingira. Genge hili lina chimbuko kutoka karne ya 19 Wakati huo Kinshasa ilikuwa kituo kidogo cha kikoloni ambacho kilikuwa kikikua na kuendelea kwa haraka katika miaka ya 1950 hivi. Magenge ya vijana wa mitaani yalionekana kwa mara ya kwanza jijini humo katika miaka hii. Yalijulikana kwa majina yao, Bills au the Yankees. Magenge haya yalikuwa dhihirisho la kwanza la vurugu za vijana katika vitongoji vya Kinshasa. Baada ya uhuru na miaka iliyofuata, ilikuwa si shwari DRC. Kwa kifupi, siasa mbaya na uchumi mbovu ambao ulilandana na utawala wa rais wa zamani Mobutu Sese Seko katika miaka ya 90 kwa kiasi kikubwa ulichangia kuzidi na kuenea kwa magenge ya vijana nchini DRC. Mijini kukawa maeneo mapya kwa vijana wasio na ajira ambao wengi wao walitoka vijijini na maeneo mbalimbali. Vijana hawa walihamia mjini kutafuta riziki. Wakati nchi ikizidi kushuka kiuchumi kutokana na siasa mbovu, vijana wasio na ajira waliingia mitaani kujaribu kuishi kwa njia yoyote iwezekanavyo. Genge la KULUNA lilionekana kwa mara ya kwanza mwaka 2000 wakati wa vita vya kwanza na vya pili vya Kongo. Magenge ya kwanza yaliibuka katika baadhi ya maeneo maskini zaidi ya Kinshasa, lakini yakaenea haraka katika jiji lote na kwingineko nchini humo. Kipindi hiki kilikuwa ni kibaya zaidi. Kilimaanisha muktadha wa kuporomoka kwa serikali na kuvunjika kabisa kwa sheria na utaratibu. Kilikuwa ni kipindi cha machafuko na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Wilaya za Kinshasa kama vile Yolo, Limete, Matete na Makala zilivamiwa kwa wingi na genge la KULUNA. Licha ya operesheni ambazo zilifanywa na vyombo vya usalama kukomesha magenge haya, haikusaidia kabisa wala kuzuia genge la KULUNA kuenea hadi maeneo mengine ya jiji na vijijini, kama ilivyotajwa pia kuenea hadi miji mingine. Kutokana na athari mbaya ambazo magenge ya vijana yalileta kwa jamii, hasa kwa kuangalia genge hili hatari la KULUNA, serikali ilikosa uvumilivu na hatimaye vijana hao waliopinda, katili, wasio na huruma, wenye roho ngumu ya kuua, kubaka, kuchinja, kukata kata mapanga raia ama kuwachoma moto, hatimaye walikipata walichokuwa wakikitafuta. Mnamo Novemba 15 mwaka 2013, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilianzisha Operation Likofi, operesheni ya polisi yenye lengo la kukomesha uhalifu wa wanachama wa magenge ya kihalifu hasa KULUNA. Kufuatia ahadi ya umma ya rais wakati huo Joseph Kabila ya kukomesha uhalifu wa magenge huko Kinshasa, Novemba hiyo ya mwaka 2013, polisi walianzisha operesheni Likofi. Likofi ina maana ya ngumi ya chuma au ngumi katika lugha ya Kilingala, mojawapo ya lugha ya kitaifa DRC. Operesheni hiyo ya miezi mitatu kati ya Novemba 2013 na Februari 2014 ilionyesha kutojali sana utawala wa sheria. Maafisa wa polisi walioshiriki katika operesheni hii mara kwa mara walitenda kinyume cha sheria na kwa ukatili kuwaua vijana wengi, na wavulana wengine wengi waliishia kutoweka kusikojulikana. Operesheni Likofi ilimaanisha hali ya hofu mjini Kinshasa. Katika uvamizi wa jiji lote, polisi waliovalia sare huku wakiwa wamefunika nyuso zao kwa vinyago vyeusi walioburuta washukiwa wa genge la KULUNA huku wakiwa wameonyoshea mitutu ya bunduki. Wakati mwingine nje ya nyumba zao, iwe mchana ama usiku, bila vibali maalumu vya kuwakamata. Mara nyingi polisi waliwapiga risasi na kuwaua vijana wasiokuwa na silaha nje ya nyumba zao, mara nyingi mbele ya wanafamilia na majirani. Wengine walikamatwa na kuuawa katika masoko ya wazi ambako walilala au kufanya kazi au katika mashamba ya karibu. Vijana wengi waliouawa katika operesheni Likofi walikuwa na umri wa kati ya miaka 14 hadi 17 na kuendelea. Wengine wengi walipelekwa kusikojulikana na kutoweka mazima. Hakika operesheni hii ilikuwa ni jibu kali kutoka kwa serikali kwa genge la KULUNA. Je, njia ama jibu hili ambalo serikali iliamua kuchukua ilikuwa sahihi? Ukiachana na operesheni ya vikosi vya usalama, tuje kwenye hili sasa. Jinsi genge la KULUNA lilivyofanya raia ilikuwa inasikitisha sana. Yeyote anayetumia simu hadharani au kuvaa vito anaweza kuvutia umakini wa genge hili. Iwapo anafikiri kuwa mwanamke amevaa vibaya kwa njia ya uchochezi sana ya kusisimua hisia za mwanaume, Kuluna wanaweza kumfanyia unyanyasaji wa kijinsia, ambayo kwao wanasema ni njia ya kumrekebisha asirudie kuvaa vibaya na kuonesha maungo yake. Kwa kiasi kikubwa vijana hawa walikuwa ni tishio kubwa sana kwa jamii. Katika utendaji kazi wao, Kuluna wanaonekana kuwa na kanuni za heshima za aina yake, kulingana na kiongozi wa genge la Tree Cage, jina tumelihifadhi, ambaye anatoka katika mji wa Matadi. Anasema Kuluna huwa hawawezi kuiba au kufanya ukatili katika makazi ama kitongoji ama mtaa wao wenyewe. Lazima uende mahali pengine kwa sababu mama na dada zetu hufanya biashara hapa, kiongozi huyu anasema. Magenge haya ni tofauti na watoto wa mtaani wa Kongo wanaojulikana kama Sheguez. Hii ni kwa sababu wanachama wengi wa genge hili huwa na familia na mahali pa kuishi. Wengine wameoa kabisa na wengine wamepanga makazi yao binafsi, kwa baadhi yao wana nyumba binafsi. Ingawa kwa baadhi ya maeneo operesheni Likofi ilizaa matunda, kuna sehemu ambazo hakika haikuzaa matunda. Katika miji kama Matadi, kitongoji kimoja tu kiitwacho Nzanza ni nyumbani kwa magenge mengi ya vijana ambayo yanaendelea kufanya kazi mbele ya polisi. Magenge haya ni ya kimaeneo kwa upande wa shughuli zao. Wanashikilia sera ya ilani ya mitaa na ujirani, kuwashambulia wageni wanaopita karibu na eneo lao, lakini bila kuwalenga wale wanaoishi ndani ya mitaa yao. Magenge kadhaa yanaweza kuishi pamoja katika ujirani mmoja kwa mfumo wa utawala ambao unafuata uongozi kulingana na sifa na uwezo wao wa vurugu. Magenge yenye sifa mbaya zaidi yanadhamini yale mapya. Kila kitongoji pia kuna magenge madogo ya kuluna yasiyojulikana. Ni yale tu yaliyoanzishwa kwa muda mrefu yamepata mapato na kujitengenezea jina na uwezo wa kudhibiti eneo husika, ikiwemo vitongoji vyote. Ili kukubalika katika genge la kuluna, wanachama wanaotaka lazima wathibitishe nguvu zao na uwezo wa kupigana. Wanapaswa kuvumilia kipindi cha mtihani ambacho viongozi wao wakuu huwatambulisha, hasa kuhimili vurugu, mauaji, ubakaji na mambo yote mabaya. Mfuatiliaji wa makala 360, nataka nikukumbushe kidogo. Wewe mpenzi wa filamu, umewahi kukutana na filamu moja hivi inaitwa Beats of No Nation? Nadhani umepata picha sasa. Wanachama wapya watapimwa kwa uwezo wao wa kutoa huduma. Heshima na nafasi kwenye genge husisha pia uwezo wa kuwashambulia na kuwajeruhi wanachama wa magenge pinzani. Mwanachama mmoja na mshiriki wa genge la Kuluna anasema, nilitaka kuwa mwenye nguvu na mwenye kuheshimika, hivyo nikawa Kuluna kwa sababu nilikuwa na nguvu wakati wa mapigano. Nilipata nafasi katika genge. Mapigano ya genge ni sehemu muhimu ya maisha ya Kuluna, karibu muhimu kama vile vitendo vya uhalifu. Wanachama katika magenge hayo umeenea katika pembe zote za jamii, wakiwemo watoto wa tabaka la juu na la kati, hata wale wa polisi na viongozi wa kijeshi. Shughuli za Kuluna zinaelekea kuwa za kimaeneo, huku kila genge likishikilia mipaka yake na kupigana baina yao ili kudhibiti mipaka yao. Katika ulimwengu wa Kuluna ni muhimu kupata heshima ya magenge mengine. Wakati wa usiku, magenge ya vijana hubadilisha mitaa ya makazi duni ya Kinshasa kuwa mapigano na viwanja vyenye sifa ya vurugu baina ya magenge. Magenge pia huunda ushirikiano ambao huwa na hali tete sana, sawa na magenge yenyewe. Kwa kweli, ukijichanganya na ukakamatwa na Kuluna Gang, hakika inaweza ikawa siku mbaya sana kwako na utajiona huna bahati katika ulimwengu huu. Utakachopitia unaweza usisahau maisha yako yote, hasa endapo utapata bahati ya kutoka salama katika mikono ya genge la Kuluna. Iko hivi pia, nia za kujiunga na magenge hutofautiana, lakini jambo la kawaida zaidi ni kulipiza kisasi kwa jamii. Wengi wa wanachama wa Kuluna waliohojiwa walisema walijiunga na magenge baada ya kuibiwa au kushambuliwa. Mshiriki mmoja wa genge alisema kuwa wanachama wa Kuluna kutoka kitongoji kingine walimvamia mama yake alipokuwa akiuza mikate sokoni. Kwa hiyo anasema, niliamua kuwaonesha na nikawa Kuluna pia. Vijana walisema kuwa walisukumwa kujiunga na magenge ya Kuluna kutokana na hisia ya kukosa haki na usawa, vitu ambavyo havipo kwenye mifumo ya kisiasa na wajibu wa viongozi wao. Ili kuwaadhibu wahusika na kujilinda wao wenyewe na jamaa zao, ni lazima wawe Kuluna. Hili ni jambo la kushangaza. Ile hali ya kujilinda na hisia ya kukosa haki ni mambo yanayochochea vijana wengi kujihusisha na magenge ya uhalifu.
Ingawa Kinshasa ina viwango vya juu vya umaskini, nia ya kuwa kuluna haikuwa hivyo ilivyowasilishwa na wahojiwa. Je, umaskini ndio sababu kuu? La hasha. Umaskini ni kama kielelezo cha hasira tu. Ukosefu wa haki, usalama na kuchanganyikiwa kutokana na mabavu ya polisi na waasi na makundi ya kigaidi pia ni sababu kubwa ya vijana wengi kujiunga na kuluna. Kwa hivyo, kuwa kuluna huwapa vijana wengi hisia ya usalama na haki ambayo wanaona mamlaka zilizoshindwa za Kongo haziwezi kutoa. Kichocheo kingine ni kipengele cha kujivunia kuwa mwanachama wa kundi la kuluna. Kama kijana anaweza kufika ngazi ya juu katika uongozi wa kuluna, inaweza kuonekana kama ishara ya mafanikio ya kibinafsi na kuwa na hadhi ya kijamii katika makazi ya vitongoji husika na hasa sehemu nyingine pia. Huku magenge ya kuluna yakichukuliwa kuwa tishio la mijini, vivyo hivyo wao ndio pia hutoa aina ya usalama kwa wenyeji wa ndani. Hucheza michezo ya kama walinzi, ambalo ni jukumu kubwa kwa wakazi wa eneo husika katika mazingira ambapo polisi wapo ama hawapo. Wanajazilizia dhamana ya ombwe katika ngazi ya mtaa, huku wakifanya vurugu nje ya eneo lao pekee. Wakati mwingine, kuluna hupokea uungwaji mkono wa maafisa wa polisi. Mara nyingi waliokuwa wanachama wa genge baadaye kuandikishwa na polisi na kuwa moja ya masikio na macho mitaani na maeneo mengine. Mazingira ya kitamaduni ya kuluna yanatokana pia na muziki wa kufoka. Genge hili limehamasishwa na muziki wa gangster rap kutoka Marekani. Kuluna wana muziki wao wa rap hardcore ya Kikongo na umekuwa alama kubwa ya magenge ya kuluna. Miongoni mwa wanamuziki wa rap wanaotambulika nchini wanaojulikana zaidi ni Salopet, mshiriki wa zamani wa genge na amepewa jina lake la kisanii na genge la kuluna, na msanii mwingine ni Papi Mbavu. Muziki wa kuluna unajumuisha vurugu, ngono na mabavu ya kiume. Umekuwa ni msingi wa uchochezi na uvunjaji wa maadili. Mara nyingi mamlaka huvuruga matamasha ya genge la kuluna. Wasanii wa muziki wa genge la kuluna mara nyingi hudhoofishwa na dawa za kulevya, ulevi na kulemazwa na vurugu. Ukiachilia mbali sababu za umaskini, muziki wao si maarufu na huzalisha pesa kidogo sana. Hata hivyo, huko Kinshasa muziki wa rap unazidi kupata umaarufu na muziki huu umebadilishwa na nyimbo nyingi kwa sasa zinazochochea kukuza elimu, amani na ushirikishwaji wa kijinsia, miongoni mwa mipango mingine ya kijamii. Kama wafanya vurugu, magenge ya kuluna yanaingiliana na vyama vya kisiasa nchini DRC na pia vyombo vya kutekeleza sheria, hasa polisi. Maslahi ya pande zote huendesha mwingiliano huu wa maelewano ambayo yanaweza kuelezewa kama ushirikiano wa kihalifu. Genge la kuluna ni mamluki wa kisiasa kwa vyama vya siasa. Magenge ya kuluna yanaonekana kama nguvu kazi ambayo inaweza kuajiriwa na wanasiasa kwa madhumuni mbalimbali, hasa kuchochea vurugu katika viwanja vya kampeni za kisiasa, kuua wapinzani na kadhalika. Kama kundi la vurugu, kuluna wamepewa jukumu la kuwatisha, kuvuruga mikutano ya hadhara na kutoa ulinzi kwa baadhi ya wanasiasa, pamoja na majukumu mengine mengi ambayo hakika yanaleta hofu ya kisiasa DRC. Kuluna hupewa kiasi fulani cha malipo ya kazi yao. Huduma za wanachama wa genge zinahitajika sana nyakati za uchaguzi. Nchini DRC, ghasia za uchaguzi zimekuwa ni kitu cha kawaida tangu uchaguzi wa mwaka 2006 na kuendelea mpaka miaka ya sasa. Kampeni mara nyingi hufanyika mitaani, huku vyama pinzani vikifanya maonesho ya nguvu kwa umma kupitia maandamano na mikusanyiko ya watu. Kuluna wanaajiriwa na wanasiasa kuhujumu maandamano ya vyama vingine na mara nyingi huhudhuria mikusanyiko ya watu wengi, mikutano ya hadhara au hafla za michezo ili kuwaibia watu, mara nyingi ikiambatana na vurugu kali ambazo huishia kuchukua maisha ya watu wengi, hasa wanawake, wazee na watoto ambao wapo karibu na eneo la tukio. Mwanzoni mwa muhula wake wa kwanza mnamo mwaka 2019, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Tshisekedi aliahidi kulinda haki za binadamu, lakini ripoti za mashirika ya haki za binadamu zinadai kuwa serikali yake inaonekana kuwa imeanza vita dhidi ya ahadi zake mwenyewe. Ukiachilia kwamba anadai kushindwa kudhibiti vurugu za magenge mjini na mateso mengi ya DRC. Kiuhalisia, mpaka hapa nadhani umeona ni kiasi gani genge la kuluna lina mizizi yake mikubwa na linafanya kazi pia nyuma ya pazia la masuala ya kisiasa. Wakati wa operesheni Likofi, uvamizi wa polisi ulikuwa umeenea na wengi waliolengwa hawakuhusiana na kuluna, Pengine inawezekana kuwa ni kweli ama la. Ripoti zinasema wengine walikuwa watoto wa mitaani na wengine walishtakiwa kwa uongo na majirani zao katika migogoro isiyohusiana. Wengine walitokea kuwa mahali pasipofaa kwa wakati usiofaa. Katika kesi zote zilizochunguzwa na Human Rights Watch, wale waliouawa hawakuleta hatari yoyote ya maisha ambayo ingehalalisha matumizi ya nguvu yaliyofanywa na askari, huku akichochea mauaji mengi. Katika tukio la hivi majuzi ambalo linahusisha vijana wengi wa KULUNA, uamuzi wa serikali wa kutumia hukumu ya kifo kwa wanachama wengi wa genge hili umeonekana kuleta mgawanyiko. Baadhi wamekaribisha hatua hiyo kama njia ya kurejesha utulivu na usalama katika miji, wakati wengine wana wasiwasi kuhusu hatari za unyanyasaji na ukiukaji wa haki za binadamu. Wakazi wengi wa mji wa mashariki wa Goma na kwingineko wanasema, tunakaribisha uamuzi huu wa waziri kwa sababu utasaidia kukomesha uhalifu wa mijini. Kuanzia saa 8 mchana na kuendelea, sisi raia utakuta hatuwezi hata kuzunguka kwa uhuru kwa sababu tunaogopa kukutana na KULUNA. Kifupi ni kwamba hali nchini DRC ni ngumu na inahitaji mtazamo wa pande nyingi. Mapambano dhidi ya magenge ya mijini lazima yaende sambamba na juhudi za kupambana na umaskini, ukosefu wa ajira na kutengwa na jamii ama sera za taifa kwa kundi la vijana wengi, mambo ambayo mara nyingi yanachangia uhalifu. Adhabu ya kifo nchini DRC ni suala nyeti. Nchi hii iliifuta adhabu ya kifo mwaka 1981, lakini ikarejeshwa mwaka 2006. Unyongaji wa mwisho ulifanyika mwaka 2003, lakini Machi 2024 serikali ya Kongo ilitangaza kurejesha hukumu ya kifo. Hata hivyo, hukumu ya kifo iliyorejeshwa ilikusudiwa kutumika kwa askari wa kijeshi na makosa ya uhaini. Mei mwaka 2024, wanajeshi 8 walihukumiwa kifo kwa kukimbia uwanja wa vita, na mnamo Julai wanajeshi 25 walipatikana na hatia ya makosa kama hayo. Hakuna hata mmoja wao anayejulikana kunyongwa, au pengine tayari wamekwisha nyongwa na serikali haijasema lolote. Hukumu ya kifo imetekelezwa siku kadhaa mwezi Januari mwaka huu 2025, ikiwalenga vijana wa genge la KULUNA. Wengi wao pia wanatarajiwa kunyongwa hapo baadaye kutokana na utukutu wao na mambo mengi ya kihalifu ambayo hufanya kwa jamii na nchi jirani. Tatizo la magenge linaonyesha kuwa mojawapo ya changamoto kuu nchini DRC. Katika miaka ijayo itakuwa ni utawala wa masuala ya usalama mijini, kitu ambacho kinatia hofu sana. Je, kina mama, dada, kaka, watoto, wazee na wageni ama wawekezaji watafanyaje biashara? Watatembeaje kwa uhuru mijini? Watafurahije na wenzao katika hafla mbalimbali usiku? Watafanyaje mikutano yao ya kibiashara kwa uhuru bila kuvamiwa? Viongozi wa vyama pinzani watafanyaje mikutano yao ya hadhara kuhutubia umma? Kwa kweli hali ni tete. Genge la KULUNA linaonekana kuwa kichomi kwa serikali huko DRC. Na pengine kwa kuchochwa na hili, serikali imeamua kugeuza mpira na kuwatia kichomi wanachama wengi wa KULUNA. Tit for tat. Kuna mengi yanakuja kuhusu uamuzi wa hukumu ya kifo juu ya wanachama wa KULUNA. Bado ngoma haijaishiwa mchezaji. Pengine. Una mtazamo gani na hili? Je, unafikiri hatua ya serikali ya kuwanyonga vijana hawa ni hatua sahihi? KULUNA ni genge hatari zaidi nchini DRC. Sawa, limeleta kichomi kwa raia wengi. Je, kuna uhakika wowote kwamba waliokamatwa wanajihusisha na genge hili? Bado kuna maswali mengi ya kujiuliza ili serikali isije kunyonga vijana wasio na hatia. Asante kwa kufuatilia makala 360. Hadi wakati mwingine, endelea kufuatilia SnS. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.